Yaani huwezi amini leo Kulwa, nimechoka kama nini. Ndio kwanza tunatoka leo, yani nimechelewa. Yani mikazi ilikuwa mingi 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 mingi, yani nimechoka hapa, natamani tu nikaoge nilale zangu. Baadaye mkiniamsha labda nitakula, lakini sidhani hata kama nguvu za kula ninazo kweli jamani. Jamani hizi kazi nazo zitakuja kutuua jamani. Nimechoka. Alafu nishasahau kama unaumwa eti. Umeshindaje jamani? Yaani kazi inanichanganya hivi. Umeshindaje? Kichwa vipi? Kimetulia au? Au ulienda hospitali?
Wala kichwa bado, ila sasa hivi afadhali, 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 kimetulia. Ndio nimeamka hapa muda sio mrefu, nikaona acha nioge nije nikae hapa sebuleni nipate pate hewa labda nitakaa sawa. Ehe, yaani unavyoongea kote nasubiri salamu jamani, nikajua utakuja naye. Wewe au hujamwambia kwamba mimi naumwa? Maana hata simu tu hajanipigia jamani.
Bwana, unajua nini? Unajua nini Kulwa? Yaani ndio mimi nilikuwa busy, nilikuwa na viporo kibao. Yaani hata sijafanikiwa kuonana na huyo manager leo. Yaani hata hajatuulizia. Inaonekana naye alikuwa busy. Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nikaa tu nimepotezea. Yaani mambo yalikuwa mengi.
We, yaani Dani asiniulizie. Mbona makubwa haya? Au Ha, yaani na maana hajakuulizia kabisa wala leo hajaonana na wewe. Maana sio kaida yake. Yaani kila siku lazima atuulizie. Leo imekuwaje?
Yaani nakwambia we dadangu, we acha tu. Mimi nakwambia leo nilikuwa busy. Yaani mimi mambo hata sijafuatilia. Sio unanijua tena mimi. Yaani nilikuwa na kazi kibao, nimerundika ma email ya kujibu kibao. Kwa hiyo sikuwa na muda wa kufuatilia chochote. Labda umuulize kesho shoga yako, labda alimuuliza, lakini mimi sijamuona hata yule bosi mwenyewe. Unafikiri nimemuona? Aka. Ila usijali mwaya, anaweza akawa hakufika ofisini. Maana mimi sijamuona kabisa leo. Yaani usijali, wewe ni wako bwana, punguza pressure. Kulwa na wewe jamani, una wivu.
Wivu lazima bibi wewe. He, ukizingatia mwanaume nishampenda. Yaani Doto nikwambie tu ukweli. Yule mwanaume ndo mwanaume niliyempenda. Unanijua mimi dada yako, napita kama kipanga, sikatai. Nilikuwa na wanaume kibao. Wengi tu na unawajua na wewe ni shahidi. Lakini kwa Dani nimekwama. Nampenda jamani. Yaani nampenda tena nampenda haswa. Yaani kesho tu pakuche ndio ofisini kwa kweli. Kwanza nimemisi na nikifika nitampa vidonge vyake. Yaani hata kuja kuniona kweli jamani. Yaani huyu. Yaani mapenzi bwana.
Yaani Kulwa nao unanichekesha. Mimi ninavyokuambia sijaonana naye na wala taarifa za kwamba unaumwa sijampa. Sasa je? Wewe unafikiri sijaonana naye mimi, ningeonana naye labda ningempa taarifa kwamba unaumwa, lakini sijaonana naye. Sasa utaenda kumuuliza kitu gani? Wewe cha msingi kesho nenda ofisini kama hamna kitu kilichotokea. Wacha kumsumbua kaka watu. Ukianza jeuri jeuri sasa hivi utaacha shauri yako.
Tutajua hapo hapo bwana. Ngoja kwanza kesho niende. Yaani natamani pakuche kesho niende ofisini.
Anyway jamani, mambo ya mapenzi mimi wapi na wapi? Mimi sitaki hata kuingilia maugomvi yenu safari, mtajijua wenyewe. Vipi? Dati yupo au? Yaani maana nataka nikaongee naye mara moja.
Yupo chumbani kwake. Atakuwa sio amelala. Mimi hata sijui, ila nenda chumbani kwake utamkuta. Hajatoka leo kabisa yani. Haya, wewe una nini chumbani kwangu bila hata kubisha hodi? Una nini Doto?
Yaani dada, Nimeona hata nikibisha uli nitachelewa. Yaani leo ni kutoka kazini, yani dada, nikikuhadisia utanionea huruma mwenzio. Yaani utanionea huruma.
Wewe umefanya nini tena? Umefukuzwa kazi au? Mbona tunatishana?
Bora ningefukuzwa kazi dada yangu. Yaani nakwambia ni mapenzi tu. Mapenzi ndio yananichanganya. Yaani huwezi amini ndio nilipofika ofisini. Si unajua tena. Kulwa alikuwa anaumwa kwa ajili na kazini. Akanipa taarifa kwamba nimpelekee mpenzi wake kwamba anaumwa. Mimi nilipofika kazini hata sikumwambia chochote. Nikajifanya kukava kote kote. Nakwambia nikaenda kunywa maji nikakutana na bosi. Bosi akaanza maneno yake ya mapenzi na mimi nikasema ngoja nichukue tu nafasi hii na mimi niingilie hapo hapo ndo nitakuwaje. Na mimi tena sikujifunga. Nikajifanya mimi tena ndo Kulwa, nikajidate na mimi ndo mpenzi. Nakwambia hapo, huwezi amini dada. Yule kaka nampenda bwana. Yaani huwezi amini dada, leo tumekiss. Nakwambia nimejisi kama shoti ya umeme dada yangu.
We, kwa hiyo unataka kuniambia umekisi na meneja? Ila Doto, we Doto hivi. Sasa kwa nini usimwambie kwamba sio wewe? Kwa nini usimwambie kwamba mwenzio anaumwa hadi ukafanya naye hivyo vitu jamani? Yaani Doto una hatari wewe. Yaani siku kaka akija kujua mnamchezea mchezo. Alafu sasa mbaya zaidi wewe utamuumiza ndugu yako, maana mara ya kwanza ulimpa mwanaume. Sasa hivi tena umekuja kubadilika. Umekuwa sio wewe tena. Basi mwambie mwenzio ukweli kwamba nawe pia unampenda yule kaka, kama mnamchezea mchezo mumchezee wote wawili. Sasa mwenzako akija kujua kama umemgeuka itakuwaje? Sio vizuri hivyo Doto. Au mwambieni kaka watu ukweli achague mwenyewe.
Dada, unafikiri ni rahisi hivyo? Sio rahisi hivyo dada yangu. Ninavyokuambia, Kulwa anampenda yule kaka kuliko maelezo. Yaani, unajua kupenda, bora mimi Kulwa ninavyomjua anakuwa na tabia kucheza chezea wanaume. Bora angekuwa anataka naye kumchezea yule kaka. Lakini yule Kulwa akampenda yule kaka. Na ninavyokuambia, Kulwa saizi hana mwanaume yoyote. Kawatema wote kisa yule kaka. Na unavyomjua Kulwa alivyo machepele, lakini kule kaka amegota. Sasa mimi nitamwambiaje? Wewe si unataka Kulwa niue? Na mara kwanza kabisa nilimpa mwanaume mimi. Wewe. Wewe mimi nipo kwenye wakati mgumu mwenzio wewe. Yaani dada. Sema tu nakwambia wewe. Naomba iwe siri dada yangu.
Mdogo wangu hapo unazingua. Tena unazingua. Ndiyo mimi naweza nikatunza siri. Unaniamini, unanipa siri zako na kutunzia. Lakini kumbuka pia Kulwa ni mdogo wangu kama ulivyo wewe. Alafu kumbuka kitu kingine. Mwisho wa siri, hakuna siri dada ya watu wawili. Mimi nisiposema unaweza ukakamatwa muda wowote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuwa makini. Chagua moja. Amua kupoteza hisia zako kule kaka, maana ulimkataa kuanzia mwanzo. Alafu kitu kingine mwambieni kaka watu ukweli. Maana kaka watu alikupenda wewe, wewe ukampa kura. Sasa hivi tena unamtaka. Jamani. Yaani mtachezea wanaume hivi mpaka lini jamani? Amkue tu. Kwa kweli mimi siliafiki hilo hata kidogo. Umesikia Doto? Yaani unalala unavolala, ujue utafanyaje, lakini hapana kwa kweli. Siwezi nikaliafiki au nikakuunga mkono hilo.
Basi dada yangu jamani. Ongea taratibu na wewe, umeanza kupandisha sauti. Kulwa yuko sebuleni. Haya, nitajua cha kufanya tu bwana. We niache kwanza, maana hapa ni kichwa kinaniuma. Ngoja kwanza nikaoge, afu nitaangalia mpango mzima.
Wewe kichwa kikuume kikupasuke bwana, leo zamu yako kupika. Oh, tunahitaji tule mapema. Shauri yako wewe, ndikizeni tu ujinga wenu huo. He. Mambo darling.
Poa tu dia, habari za toka jana?
Toka jana? Ah, nzuri tu, nzuri, nzuri mpenzi.
Vipi, mbona unashtuka? Kuna shida?
Hapana, hamna shida.
Nilikuwa tu nimekumisi, nikaona acha nije moja kwa moja ofisini kwako nije nikusalimie. Oh, umefanya sana vyema, maana tunaweza tusingeweza kuonana leo, maana niko busy kweli. Yaani kuna kazi zimenibana hapa kibao. Ila usijali, jioni nitakutafuta, tutaongea zaidi mpenzi. Baadaye dia. Sawa mpenzi, baadaye. Jamani, hivi kwa nini Dani ameniambia kwamba eti zatoka jana na jana hajaniona, na Doto amekataa kabisa kwamba jana alionana na Dani? Hapa kunaweza kuwa kuna mchezo hapa, yani hapa hey, nisipokuwa makini hapa. Lakini Doto hawezi bwana, yani kwa jinsi ninavyomjua Doto, Doto anayo mambo. Ngoja nisijitie sana pressure, ngoja nitulie. Inawezekana kweli Doto anasema ukweli, ngoja nitulie.